ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta ifhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba humumina wa nawwir Allahumma bihi basair absarana waj'alhu hujjatan wala hujjatan alaina ya rabbal alamin. Tukiendelea darsa yetu insha Allah taala, leo tutasoma suratu Sabai, nayo ni katika sura Makia, ni katika sura zilizoshuka wakati ule bado wahamaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina haujafanyika, kama tunavyosema kia na sura na sura hii ina aya 54 na kuitwa kwake Sabai ni kwa ajili ya kukumbusha na kutaja ndani yake kisa cha Saba wahum mulukul Yaman, nao ni wafalme wale waliopita na kuishi katika zama zile katika maeneo ya nchi za Yaman, kama atakaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbele, laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayatun jannatan, aya ya 15 na 16 tutayaona hayo. Tukifika hapo tutaelezea, kwa sababu ndio itakuwa yako pale. Tusemeni insha Allah. Kwa tuanze kama ilivyokuwa desturi yetu, tutasoma neno kwa neno, kisha baadaye tutajaribu kutoa tafsiri na bayani kama ada yetu, kiasi cha kutekeleza uradi huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tutaanza aya za mwanzo mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonyesha sifa zake au sifa yake pamoja na kuonyesha uwezo wake na elimu yake kwa mapana yake yote. Ni nini? Ni kusema kila leo, mara nyingi ukizitizama sura Makia zinakita upande mambo ya itikadi ya watu, kwanza al-mu'taqad, mambo ya kiakida zaidi, ili waimarike katika upande wa itikadi na imani, wawe wepesi kutekeleza yale watakayoambiwa baadaye katika mambo ya utendaji. Na hili tunalieleza mara nyingi kwamba hata sasa wasemaji sisi wa kileo tunakosea sana, tunajikita zaidi katika kuwaamuru na kuwakumbusha watu wafanye nini waache nini, kabla ya kuwaeleza kwa muda mrefu wafanye hayo kwa ajili ya nani na waache hayo kwa ajili ya nani. Unamwambia mtu swali, lakini humwambii kwa nini ya swali, nani hasa aliyomwamrisha huko kuswali, na huyo nani yukoje, kiasi ambacho atakapoamua kuyafanya iwe ni wepesi kutekeleza, kwa kuwa tayari kismarika na amejaa hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate kumwabudu na kumtegemea na kumkimbilia. Kwa hiyo sura hizi za Maka, mwanzo mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa, kwanza alifanya kazi ya kujikita katika kutengeneza nyoyo za watu wapokee akida salama. Kisha alivyokwenda Madina, kama tutakavyoona katika sura nyingi za Madina, ni zaka, ndeni mkafanye mambo. Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tunasema sifa ni milki yake Allah alladhi, ambaye lahu ma fi ardh, ni milki yake na ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na kila kilichomo ardhini. Walahul hamdu, na ni zake yeye tu hizi sifa njema hizi, fil akhirati, hata uko akhera. Manake Mwenyezi Mungu zake hamdi kama ula wal akhirah. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ameyasema hayo katika suratu Qasas. Haya hapa, hii himdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yake yeye, inamstahiki yeye, ndiyo mmiliki wa vyote vilivyomo mbinguni, kama unavijua na huvijui, lakini ujue hilo, kila kilichomo mbinguni milki yake ni Allah, kustahiki himdi na kusifiwa. Wama fi ard, na vyote ni ukivijua usivijue, ardhi ina mizigo, vyote vilivyomo humo kuanzia wewe na vinginevyo na vilivyokuwa ndani na nje, vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahul hamdu, ni zake tu. Hilo neno tu kwa muweko wa kilugha hapo usiliache, na ni zake yeye tu hizo shukurani na sifa njema, fil akhira, hata akhira. Wa huwa alhakimu, naye ni mzuri wa mitengenezo, mzuri wa kutengeneza.
Kila kitu amekitengeneza kwa namna ya uzuri. Al-Khabiru, mjuzi wa mambo mengi sana. Ya fil ardi, anayajua yanayoingia ardhini. Kuna vitu huwa vikaingia ardhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua na anayajua yote, kama vile maji huingia ardhini, sisi twajua hayo. Yanayoingia ardhini, hizo kanzi mbalimbali na vinavyo mati vingi, tukiamua kuvihesabu sasa hivi hatari. Na kila unachoamua kukiingiza wewe Mungu ana yakhruju minha, na vinavyotoka ardhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua, kama vile wadudu na wanyama tofauti, mimea, maji, mafuta. Hivyo vina desturi ya kutoka ardhini kuja juu, mbegu na kila kinachotoka. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ya ana vyote vinavyoingia ardhini, minha, na vyote vinavyotoka ardhini, yanzilu minas sama, na vinavyo mbinguni, kama hivyo mvua, maji, vitabu, riziki, maradi hayo, malaika, habari za watu, wama ya'ruju fiha, vinavyopanda kwenda huko, hivyo hivyo matendo yetu, ndege hao, kila kitu ambacho kina silka na ya kutoka ardhini kuni, Mwenyezi Mungu Subhanahu anavijua vyote. Hakuna ambacho siku moja kimempitia katika ghafla na akasahau. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anavijua vyote vinavyoingia ardhini, wama yakhruju minha, na vinavyotoka humo ardhini, wama yanzilu minas samaa, na vinavyopanda mbinguni kutoka ardhini, wama ya'ruju fiha, na vile vinavyoshuka. Wa huwa arrahimu alghafur, na yeye ni mwingi wa kuwarehemu, alghafur, mwingi wa kuwasamehe waja wake. Watu wa kilugha humu katika yaliju, ya khuruju, yanzilu, ya aruju, wenye kusoma balagha wanajua kuna vitu vinaitwa tibaq. Tunayasema haya ili tupate hamham kidogo ya kusoma. Yaliju, ya khuruju, yanzilu, ya aruju, sawa sawa eh? Kuna tibaq. Ya'lamu ma yaliju fil ardi na kuendelea. Aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea sifa zake, lakini pia anaelezea ukubwa wa uwezo wake, lakini namna ya upana wa milki zake, lakini namna ya upana wa ujuzi wake. Kama tunavyosema mara nyingi kama hii baada kwa tafsiri zetu za tuangalie malengo. Malengo ni Mwenyezi Mungu wa Ta'ala kuisha sisi kumpokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Tunachotaka hapa sio kujisifu tu, Lakini kujieleza tupate kumjua, tupate kumthamini. Waswahili wana maneno yao siku zote wanasema asiyekujua akuthamini, na akikosa kukuthamini basi hawezi akakuheshimu wala akakutii wala akakuweka katika nafasi yako unayostahili. Ndio maana unaweza ukafika pahala wewe mtu akuja kukaa kwa mfano high table, akakwambia ngoja kwanza usiingie, akakutafutia maeneo karibu na viatu akakuweka, kwa sababu tu ni nani. Moja katika tunakosa watu kwa njia nzuri nani, sio makosa, ili wakuweke nafasi ya kuwa. Na yasema haya kwa sababu imekuwa desturi hasa sisi watu wa kusoma mambo haya, nadhani kwa sababu ya kuelewa kidogo vibaya neno la tawadhu'i. Nini tawadhu'i? Vyema, zuhudi hupelekea mtu akajificha kabisa mpaka ikafikia pahala mambo yakaharibika, naye yupo na ukimuuliza, mimi si mimi sana sana mashehe wako huko katika. Hapana, kinachokatazwa ni kabu. Tumeelewana? Atazkia, tazkiyatun nafsi, kujitakasha na kwa maana ya kujifaragua, yale yanakatazwa. Lakini kufika pahala ukajiuza mbele za watu kwa ulichokuwa nacho ili upate kuwasaidia, hiki kinakaribia kuwa ni wajibu, kinakaribia labda itakapokuwa kuna ishmam au kuna ishara za hasara au madhara. Maanake kuna maeneo mengine ukijitambua fulani unakuwa tayari umetengeza wa kweli. Tumeelewana? Zipo baadhi ya sehemu pale sasa inabidi kama wewe ni mwanachuoni mwenye hikma, hikma jifahamisha kwao. Kwa mfano, umefika pahala ukakuta watu wana mradi wao wa kuchinja, lakini kuchinja kule hakufuati kanuni na sheria ya uchinjaji kama inavyosema sheria yetu. Na wewe bahati nzuri unajua, bahati mbaya wale wenye mradi ule ndiyo maisha yao yako pale. Usijitokeze tu ovyo ovyo ukawaambia oya, uchinjaji gani mnatuacha mashehe tupo, unachinja kwa meno au unachinja mnalisha watu vibudu. Hapana, tafuta njia nzuri, anzisha hata darasa, anzisha hata darasa msikitini,
Nimeshafanya watu wa sokoni.
Mshafanya Usitokee tu hapana, tafuta njia nzuri, ukaanzisha kidarasa ukasomesha tena kwa muda mrefu mpaka ukaona watu wameelewa. Wao wenyewe watakuuliza maswali na watataka ilmu zaidi, hatimaye watafanya sheria itakavyo. Semeni inshallah. Lakini sio inafika pahala ukajificha kabisa, sasa waache tu bwana, na yakishaharibika ukasema nilijua kama tutafikia hapa. Wenyewe wanakwambia ukimwona mtu pale mambo yameharibika kisha akasema nilijua, tambua kwamba yeye ndio mharibifu mkubwa na yeye ndio ana masuli hayo. Mambo yanakwenda vibaya, kaa tafuta njia nzuri, sawa sawa, Na wala usijikweze. Kujikweza ndio kubaya. Hapa koti hakuna zaidi yangu mimi, ile mbaya zaidi. Haya, kwa hiyo tunapata moja katika mfumko wa aya. Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo alivyo hivyo, Himdi ni zake mbinguni, ardhini, lakini ana ilmu pana, ana uwezo mkubwa. Kimoja tunachokisoma ni mimi huwa na mfano wangu mzuri katika haya. Ukiisoma Sheria yetu utakuta ni watu wa kiasi ambacho heshima yao inakuwa mno, mpaka radhi sana huwa zigotesha kwa hao. Imefikia pahala Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha akaenda moja kwa moja wabil walidaini ihsana, akaeleza maisha yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema rahima anfu rajulin adraka walidaihi wa lam yudkhilhuma aljanna, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amepata hasara mtu ambaye kwamba ya kukutana na babake na mamake, lakini asiyapate mafanikio ya wazee hawa duniani hata huyu mtu amepata hasara kubwa. Hiyo nafasi ya wazazi wawili. Qur'ani utakuta baba zaidi ya kutajwa maeneo kama hayo yaliyotajwa, yeye ana heshima kubwa, tumheshimu ni sehemu chache tu, lakini Mungu abu ana mama hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahnin wa fisalu an li wali ilaihi waliwalidaika ilayya almasir. Aya inasema hivyo, sio? Baba hatajwi kafanya nini? Baba hatajwi kafanya hata kidogo. Hamna aya imesema baba yako alikufanyia kadha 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 kadha. Hamna maeneo hayo katika Qur'an. Lakini mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsemea huyu mama amechukua ujauzito wako mwenyewe, wahanan ala unyonge juu ya unyonge, kataabika sana. Na hata alipokuja kuzaa hakukuacha tu, alipambana na wewe miaka miwili mfululizo kwa dhiki, shida, tabu. Miaka miwili ya mtoto yote anaibeba nani? Bi mkubwa. Sawa. Na mambo mengi tu anataja. Watu wengi hapa tuna wake, tunawaona wake zetu wale wanapata bahati ya kutuzalia watoto wetu. Mtoto mama hachoki kwake hata siku moja. Ile ilsaqi yake na alaka ya mchezo kubwa sana, na ukiitizama ni taabu tupu, shida, dhiki, unyonge. Na hiyo safari inaanzia tangu alivyobeba tu ujauzito. Anafika pahala bi mkubwa anakula vitu hivyo sivyo, analala sipo, mpaka kule kuzaa kwenyewe, lile tendo lenyewe la sasa anaenda kujifungua. So mchezo ni kati ya kifo na uhai. Na ukishazaliwa, kuna baadhi ya kina mama wengi wamepata moja kwa moja kwa sababu ya watoto zao. Kuna wengine cha uzazi, wengine walikufa. Mwenyezi Mungu anayataja haya ili kukupa wewe nafasi umjue nani, kwa sababu bi mkubwa yeye kaziona. Hivi nani katika sisi hapa aliwahi kumwona mama yake anakula madongo na matope wakati wewe umesikia mtu mmoja sasa, mimi nani? Kwamba sasa mama anataka ili aishi vizuri nuse kiatu cha mumewe tangu saa 12 jioni mpaka kaja kukivua saa 6 usiku. Wapo wakina bi mkubwa wengine hivyo, ili aishi vizuri, akirudi mumewe Kile kiatu ambaye mumewe anakivua kule darajani anataka yeye akiweke puani, kisa na ujauzito wake. Nani kaona tabu zile? Basi na tabu nyingi kama hizo. Mwenyezi Mungu anamsemea mama hapa ili tupate kumuona mama, tupate kumwekea nafasi yake. Tumeelewana vizuri? Lakini bahati mbaya watu wengi hatusomi Qur'ani mpaka leo hatujaziona zile nafasi za mama zetu. Nikuulize swali rahisi. Hivi wewe na mimi, kati ya mama hata akikuamrisha ni rahisi kufuata maagizo yake, kati ya mama na baba ni nani? Mama, baba. Mama, baba. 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 Umeelewa na? Nikikiuliza kwa nini? Kwa sababu hii. Kwa sababu baba alijitambua kwa kazi zake juu yako. Ni hicho tu. Alijarifisha kwamba tangu wewe uko mdogo, baada ya kupita ule msimu, ukifungua jicho tunaanza kupata akili na utambuzi, unaimuona sasa anayekununulia madaftari nani? Ukienda hospitali wakati pesa analipa nani? Analipa kodi nani? Anayebeba mizigo kule nani? Kwa hali hii una wawili, huyu ni muhimu zaidi kuliko yule mwingine. Ameji automatically. Mama jua hili sometime huwa anakuamrisha kitu, bwana, nataka ufanye jambo fulani. Anakwambia nitamwambia baba yako unafanya. Wakati ulikuwa huhitaji hili, kwa sababu alioifanya mama, bwana we, huyu mzee hata akibeba magunia 60 kwa siku hawezi akafikia uchungu wa kuzaliwa wewe kutoka katika tumbo na kupitia katika zile sehemu. Msalini Mtume Muhammad. Naleta mifano hii kuonyesha kwamba inafika baadhi ya wakati usijiweke nyuma nyuma, usitakabar, lakini jitokeze kwamba mimi ni fulani katika mambo fulani. Hasa nyie hapa mko watu wengi, siku moja niliwahi kueleza, mimi nimepata bahati tu kwamba mimi ni imamu wa msikiti huu, ni imamu wa, lakini na hakika nitaishia ujuzi wangu na uwezo wangu katika kile kitu kinachoitwa imama, ibada zenu, ibada mnaswalije, namaliza na mambo mengine. Lakini kuna mambo yanaonekana humu msikitini mimi siyawezi. Jitokeze kwa njia nzuri, usingoje sema ndio ilivyo misikiti yetu, maimamu ndio walivyo. Sasa mmetuacha vile mpaka maimamu wamefika pahala tena wanajiona msikiti ni yao. Hapana, kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kuwataja watu kwa sifa na miza zao. Unajua miza, vipambanuzi vinavyowapambua baina ya mtu na mtu mwingine. Akawasimamisha watu, nishasema nadhani hapo. Aliwahi kumsimamisha Muadh bin Jabal, simama mbele za watu, watu wote wakamtizama, akawaambia a'lamukum bil halali wal harami hadha, huyu mnayemuona ndo anaijua zaidi sana sheria kwenu nyinyi, ma huwa alhalal wa ma huwa Pale walikuwepo wakina Sayyidina Abu Bakar, walikuwepo wakina Sayyidina Umar, walikuwepo wakina Sayyidina Uthman. Sasa chukua nafasi za hawa na huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila mmoja ana sehemu na nafasi. Akamwambia huyu mnamuona huyu Abu Bakar, umemwona Abu Bakar huyu amekushinda we katika kujua nini halali nini haramu, na we kufanya kazi yako ya kuonyesha watu halali. Akamsimamisha Zaid au Hassan bin Thabit, akamwambia huyu afradukum Zaid, afradukum, huyu ndo anajua sana faraidhi katika nyinyi, ilmu almirath, Ilmu ambayo kwamba uko sasa na Mtume alisema, na kweli imepotea mapema kabisa. Ilmu inayotakiwa itumike kila siku, lakini haijulikani sasa hivi. Mpaka watu wanaimba tutatoana roho kwa mali za marehemu, si za baba, kwa sababu ya kutojulikana tu mirathi. Haina haja ya kutoana roho kwa mali alizokuachieni baba yenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasaidia, amewaletea ilmu mirathi. Ifateni hiyo hali kuwa mnaitakidi, basi hamgombani. Sawa. Akamsimamisha Abdallah mmoja kwa Abdallah ibn Ummi, simama. Akasimama, akaambia mnamuona huyu? Huyu aqra'ukum likitabillah, anajua sana kusoma Qur'ani huyu. Qur'ani na mambo yake yote, mfuateni huyu. Aliwasimamisha. Naendelea kwamba inatakiwa ifike pahala usione tabu kujitambulisha mbele za watu, wewe unaweza kuwasaidia nini. Kinachokatazwa kujikweza na kujiona wewe ni zaidi ya watu. Hapo ndio itapokuja tawala sana. Watambue wanyenye. Alirudi mtu kusoma, alivyorudi hapa mjini akawaona watu. Ukirudi darasa wenzako hawaje, wewe sasa unatakiwa ile ilmu iwe ni msaada kwa wasio nayo, isiwe ni maumivu kwa nayo. Sasa hivi tumefikia pahala mtu mwenye ilmu nyingi akitokea mbele hivi, badala ya kumkimbilia wanamkimbia kwa sababu ya ilmu yake. Akitokea tu wanasema fanaudhu billahi minash shaitani rajim, chuma kishakuja hicho tena, sijui leo atatuletea nini huyu, kwa sababu eti ana ilmu. La, ukiwa na ilmu unatakiwa uwe na sifa ya tabia njema. Ilmu inakuongoza huko, uwe na lini. Fabima min Allahi linta lahum. Umeelewa? Tabia ikupelekee ile elimu yako ndio ikuvunje vunje, uwapendekeze watu wakupende kwa ilmu yako, sio wakuchukie kwa ilmu yako. Na ni kweli watu wengi kweli kweli, kama inavyojulikana sasa hivi, wengi vipofu. Soma tu si maneno hayo, ni kweli. Sasa wewe umekuja, Mungu amekupa sehemu ya ilmu, basi waongoze. Inajulikana kabisa, al-a'waru inda al-umyani sayyidu, al-a'waru inda al-umyani sayyidu, chongo kwa wasioona kabisa ndio bwana mkubwa. Wewe unajua jua kidogo, basi waongoze wasioona kabisa. Isiwe kwa kuona kwako jicho moja wenzio hawaoni kabisa ukawatia mashimoni. Nakosea? Ndio kile kisa kinachokuja tulichopokea kwa wazee wetu. Alirudi kijana huyu kasoma kwa kiasi chake, alivyoingia tu badala ya kuwasaidia wale alioacha, ikawa yeye tena ndo kuwatesa. Kila siku akiingia huko kwenye kuswalisha anawabadilishia viraa. Watu hawajajua kabisa kiraa hichi anakuja nacho. Leo kaanza hamdan lillahi rabbil alamin. Watu wamezoea alhamdulillah. Kesho kaja na kingine, kesho kutwa. Sasa watu wanamuona katika siku hiyo akakasirika, nyie vipi nyie? Mimi nawashia viraa, hamniulizi, mnaniacha. Watu wakaambia hamjui bahari. Wakaambia ndio maana tunakuacha unazama. Kwani hatujui? Ndio maana zame ufai, utaachwa. Umeelewa? Kwa hujakuja na hiyo hamdan lillahi, tanguliza kwanza, ili siku watu sikia wasipate fi buyutin, wenyewe wamezoea hivyo, sije fi buyutin Allah.
Yeye ni nani? Anawapilia watu wanachuoni wale wazi kesho katoka hawa watu wa Jibrili ndo anakaa taratibu mpaka njoo nao taratibu. Ni makosa. Wewe umekaa chuoni miaka 8 mpaka 10 mpaka 18 ukisoma, umepata tabu na mitihani, ukaja nacho kwa kiasi cha umri miaka jamia, kisha ni mambo yasiyoingia akilini. Ukija hapa unataka wale watu wayajue yale kwa siku moja. Wewe umekaa miaka 18 ukenda leo wewe unataka ukisema yote. Kwanza binau lenyewe la ilmu aliko hivyo, binau la watu wale wanaosoma taallama yataallamu taalluman, binau lake nini? Litakallufi. Ma maana takalluf? Husulul qulubi shay'an fa shay'a. Taallama, weko hili manake ni takallufi, kupatikana vitu kidogo baada ya kidogo. Ilmu ndo ilivyo, huwezi kama vile kuongea. Takallama ni takallufu pia. Kuongea unatakiwa kidogo kidogo, neno moja moja. Huwezi ukafungua mdomo wa ikawa yashasikika. Ndio hivyo ilivyo. Mimi nimekaa hapa, si nimesema neno moja baada moja, nimepata hichi takriban nusu saa, ndio maneno yalivyo na elimu ni hivyo hivyo. Au mtu anasema kwa kufungua mdomo tu wa ndio ishatoka, mimi nataka kula. Lazima ije mimi nataka kula, hakuna ndio shamfahamu huyo mtu, si mnanielewa? Na ilmu ndio ilivyo, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Na unatizama ya watu, madariki ya watu mpaka hadhara zao. Huyu mtu wa mjini nimsomeshe kimjini, huyu mtu anatoka kwetu Kisiju nimsomeshe Kisiju. Umeelewa vizuri? Huyu mtu mzima ni kimasamiati ya kiutu mzima, ndio hikma hiyo. Mtoto mdogo nimsomeshe misamiati na mifano. Unamsomesha mtoto mdogo, unampa mifano ya mtu wa miaka 40 hataki kusoma. Maudhui yangu tumesoma Mwenyezi Mungu hapa anajitambua, ili tupate kumjua. Lakini cha pili tunachokipata hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anake na hii elewa vizuri ili wewe isikupitikie katika fikra na mawazo yako kwamba utakuwa na mushkeli au na tatizo moja ambalo hilo Mwenyezi Mungu aliwezi. Kuna baadhi ya watu hufika pahala wakajikataa wao, why me? Yani anapatwa na matatizo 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 yaumia mpaka anafika pahala sasa, au Mungu kanisahau mie. Wengine hufikiria kujiua kabisa, wengine na dini wakaacha kwa sababu kapitishwa katika mitihani. Mwaka mmoja mimi tushawahi kumsilimisha mtu hapa maskini, tukakosea. Baada ya kumsilimisha kama desturi yetu kila siku, hatukumuwahi, tukamwambia haya, tukamlea, tukamfundisha, muallafu yule mtu maskini, tukamwacha akaendelea na maisha yake. Vile ilikuwa amebadilisha sasa itikadi kama ni mno watu kukataliwa kwao baada ya kusilimu, ndivyo sivyo? Wamemwambia nenda kwa hao hao, ndio sisi nenda huko huko kwa majini wenzio, tunaitwa majini, nenda huko. Bahati mbaya kuja kwetu ndio huu, na sisi hatukuwa na haja naye kabisa. Akija na tatizo, akija kwangu nenda Kundecha nenda kwa Jafari. Kwa Jafari anarudisha kwa waumini. Waumini ambia nenda kamuone imamu. Dana dana ya ajabu. Kila anayemwendea akikujia wewe ana haja shekhe ya 1000, ana haja ya hivi. Katika sisi hapa ni kweli sote tunashindwa kumpa mtu 1000 akiwa anaihitaji? Kweli sote. Basi anaweza kumuona mtu kule kwa kutawazia, bwana mimi leo hali yangu sio nzuri bwana, naomba 1000. Anakuambia nenda kamwambia imamu. Ndio mlivyo hivyo. 1000 atoe imamu, milioni atoe imamu. Basi akija kwa imamu naambia muone Mursalina bwana. Akienda kwa Mursalina nenda kwa bwana Muogo Mchungu. Muogo Mchungu anamrudisha tena kwangu. Hawa wana mwanao. Mie kwetu nishafukuzwa. Aliniandika barua hii. Tumeelewa na ya kurudi atokako, kwa sababu sisi hatukuwa na huruma na thamani naye. Alirudi, wengi wanarudi. Kwa nini? Hatukumuwahi kumweleza haya. Kama sisi wenyewe ambavyo kwamba hatuelezani haya. Nasema hivi, miongoni mwa haya tunaoyasoma hapa, na darasa yetu inaisha, nitazirudia tu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kwetu namna alivyo. Sawa? Miongoni mwa hayo ana uwezo mkubwa. Soma hapa, anakwambia alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati. Simama hapo tuweka nukta. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye vyote vilivyomo mbinguni ni vyake. Wewe unavijua? Unasikia tu kuna mbingu saba, unajua kila mbingu moja ina maki gani, inaanzia wapi, inaishia wapi, na kila mbingu kuna nini ndani yake. Basi ukijua usijue, hizo mbingu saba zipo na vilivyomo vyote humo vya Mwenyezi Mungu vyake. Huyu anashindwa kukutengezea wewe shida yako ya shilingi 2000. Anashindwa huyu kukulipia kodi, huyu Allah. Wama fil ard, na vyote vilivyomo ardhini vyake. Anashindwa kukujaza mapesa, kukupa ilmu, kukutibu utakapokuwa unaumwa. Umeelewa? Yani unatakiwa haraka urudi kwa nani? Fa idha sta'anta ta'in billah, ndio maana yake. Ukitaka msaada wa kwanza mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe, jiangushe kwake, muabudu, rudi kwake kwa msamaha. Kisha unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nina kadha na kadha na kadha. Tunaoya leo kuna bwana mmoja alinijia ofisi yangu ile mjini, nikamwambia ana mrundo wa mitihani, kakopa. Nikamwambia kwanza kabla ya yote rudi kwa Allah, kubali kwamba kakusudia wewe wa mwingine. Nikamkumbusha alivyoniambia mmoja mzee wangu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu. Akamwambia Walidi, likikupata jambo kuwa na nguzo zako hizi mbili. Kwanza lile upokee, sema huu mie wangu, sio huu wa nani, huu mtihani wangu Mungu kaniletea mimi. Pili, ukubali kwamba ndio wakati wake umefika. Hizi nguzo ngapi? Ukiwa nazo hizi, Mwenyezi Mungu haraka anakupa solution. Ukiona sio wako, umekujia wewe kwa kuonewa, na ukaukataa, unatoka kabisa nje, unakimbia, unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata wewe mwenyewe utajikata. Ndio tunayaona siku zote, mtu akifukuzwa kazi baada ya kusema Mwenyezi Mungu kanishushia hii, anaanza kuona fulani huyu, fulani fulani fulani. La haula wala quwata illa billah. Hapana, rudi kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Sijui na vizuri, ndio kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezo huu. Walahul hamdu fil akhirah, Akhera hizi sifa njema, himdi hii ni yake wa Mwenyezi Mungu tengenezo mzuri wa kupanga hujumatul ilahia ndio ilo wewe upatikane kwa nao. Al-Hakim, inaeleweka eh? Al-Khabir, hakuna hata kitu asichokijua, ni mjuzi mno yake. Ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha, ya ardhini na yatokayo humo ardhini, wa ma yanzilu minas sama, na yanayopanda mbinguni, wa ma ya'ruju fiha, na yanashuka, wa ma mbinguni, wa ma ya'ruju fiha, na yanayopanda huko. Wa huwa rahimu, lakini na yote manake mtu akikutajia kuona huyu mtu basi mkubwa sana. Mtu siku moja nyumbani kwako fanya mchezo, na panga na bunduki na mzinga na manati na visu vya mkunjo na bisi zinatumbua macho hizo, we akili nakupelekea hapa tena. Shaka yeye ni Rahim, ya arhamar rahim. Ni nani? Rahim. Yani rudisha sifa yake. Mwenyezi Mungu ni Rahim, ana ruhu hurma. Tukikaa tukataka kuelezea maana ya rehma, jambo kubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwomba Mwenyezi Mungu katika maombi yako yote, umepanga vina misamiati vizuri, jumla umezipangilia zimekolea, rafu rafu, nasbu nasbu, khafdhi khafdhi, jazmu jazmu, lakini yote kabisa mwambie birahmatika ya arhamar rahim. Yani funga dua yako na neno hili birahmatika wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahmati, Mungu anasema rehma yangu imeenea kila kitu. Inshallah kesho tutaondokea hapo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Rabbi fatina wa fatina wa qarabatin lina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiq lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa aqil atqiya ulama nahza bil khairi wa nuqfa kulla shay. Rabbana aslih lana kulla shurun wa akirna birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masjid al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib ad-da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati. Santo.
Tunaakhirisha mpaka kesho.
Jukumu lako kuja darasani. Insha Allah fuatilia darsa kwenye mitandao hii ambayo inarekodi, zinarushwa kila siku. Utamwona Mabio, utamuona Mzigo Online TV, utamuona Darsa TV, utamuona Mtoro Online. Basi wewe kazi yako fuatilia mada.
Watu waga na wanajisahau hao.
Tumetoa darsa ya wachinjaji katika soko la Magomeni takriban miezi mitatu hapa, tunawafundisha namna gani na wote wachinjaji. Sasa waseme walifurahi sana sana na wakaitana, kwa sababu ilikuwa ni wachache, lakini wakafikia karibu watu vijana 200.
Mimi natokea hivi.
Ongea. Ongea.
Basi anaweza